Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Habarini za jioni. Mimi umri wangu wa kijana, yaani sasa hivi sio kama nilivyokuwa nikiwa kijana. Niliishi sana maeneo yanaitwa Yombo, Yombo Lelini. Kuna kanisa pale la Waadventista wa Sabato linaitwa Yombo. Na mwaka 2005 kama sio 2006, ni umri wa mtu ukifika mpaka miaka ambayo tunayo sasa. Nilikuwa na mtindo ili niweze kufika kanisani, nilikuwa ninavuka reli. Pale Yombo kuna reli ya Tazara ya kwenda Zambia, Mbeya. Kwa hiyo ni lazima uvuke pale. Sasa mara nyingi siku za ibada nilikuwa natoka nyumbani mapema, nikifika kwenye ile reli na naivuka ya kwanza, hii ya pili naipita kidogo, halafu nakaa nyuma, naikalia reli. Nasubiria hapo muda ukiendaenda ukakaribia umeendaenda, basi nashusha naingia hapo kanisani. Sasa siku moja nikiwa nimekaa hapo nasubiria subiria, na kichwani nilikuwa nina mambo mengi nazungumza. Hivi si unafahamu mtu akiwa kimya anaongea sana kuliko akiongea, eh? Umewahi kugundua hilo, eh? Mtu akiwa amenyamaza anaongea sana kuliko akiongea. Kwa hiyo nikiwa nimekaa hapo nilikuwa ninaongea sana, nina mambo mengi wapi? Sasa sijajua, naamini watu wa Yombo wanatuangalia. Sijajua huyu mtu ninayemtaja kama mpaka leo yupo. Pale Yombo kulikuwa kuna, sio kanisani, lile eneo la Lelini kulikuwa kuna chizi anapenda sana kukaa makaburini pale stendi. Na huyu chizi alikuwa anatembeaga na fimbo ndefu. Fimbo ndefu na pana ngumu. Nikiwa nimekaa kwenye reli bila mimi kujua naongea mwenyewe, kumbe treni inakuja inapiga honi mara kadhaa, mimi sina nini? Sina habari. Sasa yule chizi yule akaja mpaka nilipo nyuma yangu bila mimi kujua, alinitandika fimbo ya mgongo. Mimi sikushtuka kwa fimbo, lakini lililonishtua ni hili. Alipopiga fimbo rata, alafu akasema we chizi nini? Hivi kuna mtu amenielewa nilichokisema? Baada ya kuweka akili na nguvu kutafakari fimbo, akili yangu ikakimbilia, hivi mimi na yeye kati yetu hapa wawili nani chizi? Na kabisa ameniambia kwa confidence. Alafu kilichokuwa kimenimaliza kabisa, yule chizi mpaka naondoka lile eneo, kila tukikutana naye lazima niambie ile neno, we chizi ungekufa siku ile. Hiki kitu kilikaa muda mrefu sana kwenye kichwa changu. Nikaanza kutaka kutamani, hivi chizi ni nani? Ana nini? Kama huyu mtu aliyekuwa akionekana chizi, na kweli mimi nathibitisha nilikuwa namuona chizi, kwa nini ananiita mimi niliyokuwa najiona mzima nisiye na matatizo ni chizi? Hiko kitu kilinichanganya kwa muda mrefu. Lakini sikilize ninachotaka tujifunze leo. Baada ya kuchukua muda nikagundua kuna machizi wengi duniani. Mmoja wapo nilikuwa mimi niliyekaa kwenye reli. Wengi. Na hakuna ugonjwa mbaya kama huo. Wengi wetu tunaumwa huo ugonjwa, alafu kibaya hatujui kama tuna huo ugonjwa. Tunajijua hatuna nini? Hatuna ugonjwa. Na hata kuna wakati ukiambiwa una ugonjwa, unaona anayekwambia kama anakukosea na anachokutendea sio haki. Kitabu cha Mithali 23 fungu la 7, mimi napenda tu huo mstari wa kwanza, ishia hapo kwenye koma. Wewe ukiwa na muda unaweza ukaendelea kusoma hapo mbele. Anasema maana aonavyo mtu nafsini mwake. Hilo neno nafsi nililisema jana kwa mfano huu ambao nitausema tena kwa mfano huu. Hilo neno nafsi ukiliangalia kwa Kiingereza lijatajwa nafsi, lakini mimi nalitumia kwa lugha ya Kiingereza. Maana aonavyo mtu nafsini mwake. Kinachozungumziwa ni kile ambacho nilikisema jana. Mmefika hivi? Mmeshaoa au bado? Mmeshaoa? Bado. Bado. Kwa hiyo tumieni fursa hapa, eh? Nisikilize, natamani kukimbia na muda niseme ninachokihitaji. Jana nilisema huu ni mwili, Hii ndiyo nafsi. Tuko pamoja? Nikasema ni soul, nafsi. Hii ndiyo nafsi. Huku tulisema it's a spirit, ni Mungu mwenyewe. Wana psychology walikosa neno lao, wao wakaita subconscious mind. Na wao wanasema kwenye subconscious mind ndio kuna infinite power. Sasa hilo neno infinite power kwa sisi tunayemjua Mungu tunasema it's God himself, ni Mungu mwenyewe. Sasa hapa Biblia inaposema nafsini mwake inazungumzia hapa katikati. Nisikilizeni. Kama kuna kitu kina nguvu kuliko vitu vyote duniani ni maamuzi. Na Mungu mwenyewe, shetani mwenyewe hawawezi kufanya kitu chochote kwenye maisha yako pasipo wewe mwenyewe kufanya maamuzi kwanza. Kwa hiyo Mungu ili akutumie ni lazima ili eneo liamue. Shetani ili akutumie ni lazima ili eneo liamue. Kwa hiyo mwanadamu hivyo ulivyokaa hapo, huna kitu unachokifanya kwa bahati mbaya. Kila kitu unachokifanya umeamua. Na mtu afanyi kitu nje, anafanya kitu ndani. Mfano, mimi sasa hivi ninanyamaza na waangalia hawa, halafu nawageukia nyinyi na wauliza, nini nimeongea hapa wakati nawaangalia? Kuna mtu anajua? Lakini niliongea kichwani mwangu wakati nawaangalia hawa wawili, mimi nilichokiongea nilisema yule wa mwisho ana ndevu nyingi kuliko wenzie. Lakini ninyi mlilijua hilo? Hakuna aliyejua. Kwa nini? Kwa sababu kinachofanya kazi ni hiki hapa. Ndio Biblia pale inaposemaga hivi, mwanaume amtazamaye mwanamke kwa kumtamani ameshazini naye, ikiwa na maana gani? Hapa ndio kunako control kila kitu kwenye mwili wa mwanadamu. Hii ndio mashine. Haleluya. Unajua maamuzi yanatawala matokeo yajayo. Kwa hiyo hapa kwenye maamuzi ndio itaelezea matokeo yangu. Nisikilize, sio kiroho tu, hata kimaisha. Yaani ninavyoishi duniani, mimi mwenyewe ninavyoishi nikiwa nimekaa, kabla sijafanya kitu chochote chochote kile, lazima hapa kwanza kuwasiliane. Yaani nikiamka asubuhi kitandani, pap cha kwanza akili italeta mazoea. Akili yangu itaniambia hivi, simu yako iko wapi? Sijafanya kitendo chochote hapo. Halafu nitaanza kukumbuka kinachofanya hicho. Huyu anauliza simu yako iko wapi? Huyu analeta kumbukumbu, uliiweka kwenye kabati. Huyu akishapokea kumbukumbu iliwekwa kwenye kabati, huyu anaamrisha mwili, anauambia mwili chukua simu. Ndipo wewe ukiwa umeamka kwenye kitanda utanyoosha mkono kuchukua nini? Lakini kabla hujachukua simu kuna haya mawasiliano. Utakuja kugundua hili eneo la katikati linakuunganisha kati ya nguvu ya ndani iliyokuweko na mwili. Kwa hiyo sehemu ya kuifanyia kazi kuliko sehemu zote ni hapa katikati. Maana hapa pakipona, huyu mtu amepona huku nje, tutaona mambo mazuri kwake. Nisikilize vizuri, kumbuka tunazungumzia uhusiano. Mungu na shetani wanahitaji kutumia maamuzi yangu kutimiza malengo yao. Nisikilize vizuri. Kwenye hii dunia tunayoishi, Mungu na shetani eneo wanalodili nalo ni hili hapa. Adamu alipoambiwa hivi, mti wote kula, mti huu usile, alikuwa haambiwi pale wala haambiwi hapa. Alikuwa anaambiwa wapi? Hapa. Hapa ndipo Adamu aamue ale ama asile. Ili neno so, nafsi, ndilo linatumika leo vyombo hivi vya habari. Si mnajua tunahitaji media. Ndio maana ya hichi kipengele hapa. Huyu anawasiliana na mwili kwa kupitia milango ya fahamu mingapi? Nilitoa mfano. Huyu mwili akimuona binti mwenye shepu yake gugu, zizi, koko, akimuona pap, macho yanapeleka taarifa wapi? Hapa. Sasa anajadili, oya, tunafanyeje? Niliwaambia hapa kuna nguvu ngapi? Moja nakwambia acha ujinga, malizia ya mwisho. Moja nakwambia dhambi usifanye. Kwa hiyo Mungu na shetani hawawezi kufanya kitu chochote kwako mpaka hapa kumefanya maamuzi. Kwa hiyo hakuna kitu binadamu unapaswa ujivunie cha thamani kuliko vitu vyote maishani mwako kama hapa. Na nisikilize, Mungu mwenyewe haingilii hicho kitu. Amekupa ni cha kwako na ni zawadi. Lakini kwa nini nasema tuna ugonjwa? Mungu alivyoniumba mimi na kuniweka duniani, amenipa taski ya kufanya. Tangu mama yangu mzazi ananizaa, Mungu ana jambo lake na mimi nilifanye kwenye hii dunia. Lakini malezi yangu Jinsi nitakavyolelewa yatatimiza malengo yaliyokuweko kwa Mungu, kwa sababu ninapolelewa nina uchaguzi hapa katikati. Aidha nimkubalie ama nifanye nini? Niwape mfano. Mimi nikiwa sio mkubwa sana, nilikuwa darasa la 4. Mamangu mzazi aliumwa sana, ugonjwa mbaya. Alikuwa hawezi kuamka wala kutoka kitandani. Akaniachisha shule. Aliponiachisha shule akawa amenielekeza kutengeneza kashata. Nafikiri mnazifahamu kashata. Kwa nilikuwa natengeneza kashata, naenda naziuza ndo tupate hela, nimhudumie mama, tulipe kodi. Sasa miaka ya 93, 94, sehemu ya kuuza hizo kashata zilikuwa mbili, sehemu kubwa pale Dar es Salaam. Either uende kwenye majumba ya sinema ama uende uwanja wa mpira kwa wavuta bangi. Sasa nikisema niende kwenye jumba la sinema, kitakachotokea hela ya kuingilia ndani ndio faida ya kuishi wapi? Kwa hiyo sehemu salama nikawa naenda kwenye uwanja wa mpira, na kule uwanja wa mpira niliokuwa nawauzia ni wavuta bangi. Walivyokuwa wakivuta, na mimi kwenye hili eneo nikaanza kureason. Yaani hapa naanza kusema, hawa wazee kama wana enjoy. Mbona hichi kitu kinaonekana kizuri? Hapa ndio kunazungumza. Nataka nikuonyeshe kuna watu hawaishi wao ila wanaishi malezi. Kwa hiyo wakati nasema hawa jamaa mbona wana enjoy? Sasa wakati wanavuta ule moshi, siku ya kwanza ulinipitia, nikalewa, nikalala. Wale jamaa wakala kashata zangu zote, wakabeba hela zangu, wakaniacha nimelala hapo. Lakini tangu siku ile na kuendelea nikadevelop tabia ambayo sio yangu. Mwili uliona, macho yaliona, masikio yanasikia, mdomo unanusa, ubongo wangu wa kwanza subconscious, soul, nafsi ama media ikakubali, pita bangi inalipa. Hili tangazo linatumwa hapa, likitumwa hapa limkuti roho wa Mungu, linamkuta roho wa nani? Linatunzwa, ndipo mimi automatically nakuwa mvuta bangi. Sikiliza, nikiwa mvuta bangi maana yake ni nini? Siishi nilivyoumbwa. Nilisema mwanzo, usinielewe vibaya, chizi ana akili lakini haziko salama. Lakini sisi kwa nini tunasema tunaumwa? Tuna akili zilizo salama ila hatuishi tunavyotakiwa. Mfano nimekupa mimi, nilivyoanza kuvuta bangi sikuishi ninavyotakiwa, nikaanza kuishi tofauti na nilivyotakiwa. Nini kimeniathiri kuwa hivyo? Ni mazingira. Kijana mmoja alikuja kwangu analia kabisa, anambia pastor, tusaidiane ili jambo niache. Namwambia jambo gani? Ananihadisia, ananiambia akiwa sekondari wakienda kuoga, mwenzie alikuwa anafanya kitu kinaitwa masturbation ama puchu kwa Kiswahili. Na yeye akaanza hapa kwenye akili kukaoji, oya hiyo ikoje hiyo? Hiyo nzuri Lakini taarifa zimekujaje hapa? Zimepita kwenye nini? Body. Huyu akasema ngoja nijaribu. Alivyojaribu ikatunzwa. Mmiliki na mtawala wa mwili wa huyu sasa sio yeye, ni shetani. Ndio maana ana kitu asichotaka kuacha. Hujawahi kukutana na mlevi mbwa kalewa mbwi, au muda anaenda baa akalewa, akalewe, na wewe ni ndugu yake, utasikia anakuambia hivi, mdogo wangu pombe mbaya. Lakini yeye anafanyaje? Pombe mbaya, lakini mama nani letee. Kwa nini? Kwa sababu alilizon, akadecide, alivyoamua akawa yeye. Kwa hiyo leo kuna watu wengi duniani hawaishi wao walivyoumbwa, ila mazingira na malezi yamewafanya wasiishi wao. Na pasipo kujua, wazazi, ndugu na jamaa, tumeanza kuwashutumu na kuwasema na kuwadharau. Mimi ninayeongea na nyinyi, baada ya kuingia kwenye babangu mzazi nimemwambia yuko hapa, baada ya kuingia kwenye janga la bangi, mimi nilikuwa mwizi. Nikipita sebleni kwako lazima unielewe. Ilifikia kipindi naenda kuiba na watu wenye silaha, wakipiga risasi juu wanavunja dirisha, mimi ndo naingizwa. Lakini mpaka nafikia hiyo stage kulikuwa kuna hapa reasoning. Nisikilizeni, ndio maana Biblia inasema hivi, mtu afikiriavyo ndivyo alivyo. Maana maamuzi unayoyafanya hapa yakishatunzwa hapa ndio unakuwa wewe. Angalia kitu kibaya sasa nikiseme kwako. Njia nyingine inayotutesa kwenye haya mambo ni mitandao ya kijamii. Mnaifahamu WhatsApp? Mnaifahamu Instagram? Mnaifahamu YouTube? Mnaifahamu Snapchat? Mnaifahamu TikTok? Hivi unajua leo kuna watu mataila na hawajijui kwamba ni mataila. Hujawahi kumwona mtu kaweka status ya WhatsApp, kajishuti na kuna kawimbo, alafu anachokifanya kwenye shooting anafanya hivi.
Alafu akimaliza hapo anaenda kwenye status ya WhatsApp anaiweka, alafu chini anaandika hivi, it will happen. Mimi nikienda kwenye WhatsApp nikafungua nakutana na wewe, lakini unachokifanya ni hivi hivi. Wewe na chizi mna tofauti gani? Hivi vyombo hivi mnavyoviona ni vizuri, lakini kuwa makini kwa sababu kanaharibu hapa. Niwape mfano, Tanzania tunapambana sasa hivi, tunasema ushoga haufai, lakini we ni shahidi, kila tamthilia tunazoziangalia za Kikorea zina mwanaume anayo act kama shoga. Si unamuonaga na wewe? Wakati mwanangu amekaa anamwangalia hapa kwenye akili yake, mtoto ni mdogo hajui chochote, kwenye akili yake atakachokitunza ndicho atakachokuwa yeye. Akiona mtoto akasema, he, kumbe wanaume wanafanyaga hivi. Ha, akiweka hapa, kesho namkuta mwanao wa kiume na yuko. Kwa nini? Kwa sababu ya reasoning capacity. Niwauzie hili wazo, tuanze kuwa makini. Hakuna ugonjwa mbaya unaoleta athari kubwa kama mitandao, kama malezi. Ili uweze kujijua wewe ni nani, nitakwambia kesho, una haja ya kufanya kitu cha ziada ili usiishi mwingine, uishi wewe unavyopaswa kuwa wewe. Nimewapa mfano, mimi nilikuwa muuni, lakini sasa hivi sio. Niliathirika, sikuwa mtu wa hivi nilivyo kwa sababu ya maamuzi yangu. Je, niliwezaje kutoka nilipo nikawa nilivyo sasa? Ndilo lile somo nalokuambia, mahusiano yako na nani? Na Mungu. Mimi nitoe hili wazo. Usiruhusu macho yako na akili yako kutazama kila kitu. Anza kujilinda, kwa sababu kila unachokiona haukioni bure. Mungu awabariki. Asante.
Shule bora ya msingi ya Modespach iliyopo Tarime mkoani Mara, pamoja na Bara App